Naam, ni kweli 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 kabisa. Klabu ya Simba hii leo Januari 26, 23 imemtangaza Imani Kajula kuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo mpaka mwisho wa msimu huu. Ikumbukwe kuwa nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na mwanamama Barbara Gonzalez kabla ya kujiweka pembeni kwa kujiuzuru wadhifa huo mnamo Disemba 10 mwaka jana 2022. Kwa mujibu wa taarifa ya Simba, Kajula ambaye ni mzoefu wa masuala ya mpira amepewa mkataba wa miezi 6 klabuni hapo. Na kuhusu uzoefu katika soka, Kajula amewahi kuwa kwenye kamati ya maandalizi ya michuano ya Afrika kwa upande wa vijana chini ya umri wa miaka 17 akiwa na uzoefu kwenye masuala ya mpira wa miguu. Mbali na masuala ya mpira ama soka, Kajula pia ni mbobezi katika nyanja zifuatazo. Amewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika sekta za kibiashara. Pia amewahi kuwa meneja wa mauzo wa benki ya CRDB Bank kati ya mwaka 1999 hadi mwaka 2023 kabla ya kujiunga na benki ya DTB kama mkurugenzi wa masoko na maendeleo ya kibiashara. Pia kabla ya kutua Simba, Kajula alikuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya masoko na mawasiliano EAG Group, akihudumu katika nafasi hiyo hiyo ya CEO kama mkurugenzi mtendaji tangu mwaka 2013. Ulikuwa nami Dibani hapa Sayyid wa Mirambo, na hiyo ilikuwa ni CV kwa ufupi kuhusiana na mkurugenzi mkuu mtendaji ambaye ametambulishwa hii leo.